Huu ni mfumo wa kufundishia vijana na wenyewe serikali umetupatia kwa ajili ya vijana kuweza kujifunza magari. Kwa miaka ya zamani watu wengi walikuwa wakimaliza darasa la saba wanaambiwa ukakae tu garage, lakini kumbe ufundi inatakiwa mtu akae darasani ili kuzuia watu wasiharibu magari ya watu. Lazima wakae darasani wajifunze hii mifumo. Kwa hiyo hii ni engine. Hapo unaweza kuona parts za engine. Hii tunaita piston, kuna connecting rod, kuna crankshaft, lakini utaona valve zinavyofungua na zile njia za maji. Lakini hapa katikati ni clutch, hii hapa ni gearbox. Kwa hiyo hapa unaweza kuona mfumo mzima unaofanya kazi. Kwa hiyo mafundi lazima wapite hapa kabla ya kwenda kubomoa engine, waone engine jinsi inavyofanya kazi. Lakini sio mafundi tu, kwenye idara yetu ya uhandisi magari tuna udereva pia. Madereva pia wengi wamekuwa wakiharibu magari, kwa sababu zamani mtu alikuwa anaweza kujifunza gari, anafundishwa na mjomba wake tu. Utakuta mjomba ana gari, anamwambia twende barabarani, shika gari, unaingia barabarani. Kwa hiyo walikuwa hawajui mifumo ya magari jinsi inavyofanya kazi. Lakini hapo ukimleta dereva, kwa sisi wiki ya kwanza yote lazima dereva ajifunze parts za magari, sehemu za magari. Kwa mfano atajifunza engine, atajifunza jinsi ya kutunza engine, masuala ya cooling system, lubrication system, oil inatakiwa imwagwe kwa kilomita ngapi, lazima ajifunze. Lakini pia kuna tatizo la madereva wengi kuendesha clutch. Unakuta ni tabia ya madereva, anaweka mguu kwenye clutch pale. Akiweka mguu kwenye clutch, kinachotokea ni hii clutch plate inaisha. Baada ya muda dereva anasema gari inakosa nguvu. Au clutch ina slip. Unakuta ni tabia dereva anaendeshea nini clutch. Kwa hiyo lazima afundishwe hicho kitu. Pia kwenye kuselect gear, madereva pia huwa wanakosea kwenye kuselect gear, wakanyagi clutch mpaka mwisho. Kinachotokea ni hizi synchronizer. Haya meno yanakatika huko mbele. Utaona amekaa kama mshale. Lakini baada ya muda kama dereva anaingiza gear bila kukanyaga clutch, hizi zinakuwa square. Kwa hiyo utaanza kusikia gearbox inafanya krrrr. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali kutupatia hizi model za kufundishia kwa ajili ya mafundi wetu kuanzia level ya chini ambayo ni level 1 mpaka level 3, lakini pia tuna level 5 mpaka level 6 ambayo ni diploma, lakini kwa sasa hivi pia tumeanzisha bachelor degree kwa upande wa automotive electronics. Asante sana.